Alikuwa rafiki wake wa karibu, hata kumweleza zile siri zake. Alimuamini akaweka wazi udhaifu wake, hata akaangamizwa, wala hakuamini alivyomgeuka na kutumia udhaifu wake. Ameweka wazi zile siri zake. Kweli nimejua alitaka kumwangamiza.
Nimeamini kweli shetani ataka kutuangamiza. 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 Ametuletea magonjwa na vifo, aibu, fedheha kwa udhaifu wetu. Ametuletea magonjwa na vifo, aibu, fedheha kwa udhaifu wetu. Badilika, rudi kwa Yesu, ni rafiki wa kweli. Badilika, rudi kwa Yesu, ni rafiki wa kweli.
Tena nimejua kuwa aliasi sheria ya Mungu, ndipo kafukuzwa, naye akasema atakuwa radhi kufa peke yake, atawavuta wanadamu. Naye Bwana pia akuita leo kwa sauti ya upole, urejee kwake, ataondoa vyote, magonjwa na vifo, aibu, fedheha, vyote vitakoma kwake.
Ukiwa unashiriki mambo ya dunia kila siku, unaweza usihisi hasara ambayo utaipata, lakini nakwambia iko hasara kubwa kwa kufanya urafiki na shetani. Ninatamani uijue siri hii ili na wewe ikusaidie.